Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, ni mama yao the best chief chef guys. Leo tuko hapa ndani na si ndani tu guys, mnaona niko na timu yangu, timu kubwa. Guys, please make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31, road to 100K. So guys, leo niko kwa klasi, klasi ama nasema aje? Tuko kwa Darasani kwa Kiswahili.
Darasani.
So nataka leo kuwafunza watu hao wangu. Sitaki kuwafunza nyinyi kwa sababu nyinyi mkitaka kufunzwa, enda hapo kwa YouTube, kuna video nimeshaweka, muwatch, alafu mjue kupika mandazi. Leo nataka kufunza hawa wasichana wangu ama wasichana wa Jane wenye walikuja kufanya nini, kumtembelelea, kumuona. So nataka kuwafunza kupika mandazi. Next time wakikuja tutapika mchele, pilau, nini nini, nyama, ndio at least wakienda kwa nyumba za bosses wao wapike chakula na ikue mwa. So guys, niko na my sister hapa Jane na Josephine. Josephine, eh? Sema jina yako na usonge hapo kando nifunze wanafunzi wangu. Jane, Kef Bungoma, najua wateja wako wamekungojea hapo nje. Eh? Umalize intro alafu usonge kando nifunze wanafunzi wangu kupika mandazi. Yes.
Mimi naitwa Jane Kinuche, the business lady, niko Bungoma Kef. Ninauza chakula na ninauza wasichana. Call me.
Namba.
Namba wako nayo Josephine.
Hi guys, my name is Josephine Kinuche. Mimi ndio nilifunza Irene kupika. Sasa naona yeye ameanza kupika, mimi hataki nikue huko, but ni sawa. Mimi sasa mkuje kwa my YouTube channel, you subscribe to Josephine Kinuche, road to 100K subscribers. Yenye imebaki tutaipata kwa channel yangu na Irene. Also subscribe to Irene Nekesa 31, road to 200K subscribers. Thank you.
So guys, bila kupoteza time, sitaki mchoke. Mnajuanga hii channel ni ya kufurahi tu, kucheka na mcheke kidogo. Hii channel inakuanga ni ya kupamba, hakuna kucheza hapo chini. So guys, bila kupoteza time, watu watakaa hapo waseme Irene, mbona unafanya polepole? Hapa tuko na mafuta yetu iko hapo, usisome jina yake. Alafu hapa Jane, Jane, kwa nini hujaniletea unga yangu? Ni sawa tu, ni sawa tu, acha ninyamaze. Eh, ni sawa tu. So alafu hapa tuko na sukari. Alafu hapa tuko na maziwa, sitaki kuonyesha jina. Alafu hapa tuko na baking powder ama manda, nini inaitwa ngaje? Chapa na mandazi. Alafu tuko na Blue Band, tuko na mayai mbili. Mayai mbili tunapika hafu ya hii unga. Meget. Lakini ikiwa tunapika hii yote tunapikia mayai nne. Meget. So tunaendanga na tunapima. So guys, nilikuwa naambia kamera, kumbe nimesahau ninafunza wanafunzi. Poleni, poleni watu wangu. Alafu hapa tuko na lemon. Jenny, hapa uliweka kisu ya nini? Okay, okay. Okay, ni ya kukata kuweka hiyo cheese. It's okay. Naonea Jenny leo. So guys, tunaanza na kucreate hii lemon. Make sure umefollow instructions, recipe zote ziko hapa za mandazi. Na before tuendelee, Jenny, naomba tu unisaidie ukate hii maziwa uweke kwa sufuria ndio tuweze
Umeuliza kisu ni ya nini?
Hauna makasi. Unajua sisi tumezoea huko kukata ni kuweka na makazi. So tuna warm maziwa, mandazi tuna warm tu, maziwa inakuwa warm kidogo ikiwa ndani na mafuta. Ni venye Jane hana blender hapa kwake, kwangu iko na blender. Tuna blend hiyo maziwa alafu tunaitumia kupika mandazi. So Jane akiendelea kuweka, mi naendelea kufanya nini? Kucreate hii lemon. Hii lemon inaitwanga lemon zest. Hii nini ya juu. Alafu tukimaliza pia tunatumia hii maji yake, lemon juice. Inafanyanga mandazi inanukia na inakuwa tamu. Na pia kuna watu wengine hawatumii lemon, wanasatumia cinnamon. Cinnamon mnasijua ni powder. So kuna wenye wamependa hiyo flavor, kuna wenye wamependa lemon flavor. So tunatumianga aina yote. Jane, punguza hiyo moto, juu hiyo maziwa ikimwagika, mshahara inakukata. Tunaweka kama mafuta kidogo tu. Kanafanyanga ukikanda unga haiwezi kusumbua. Jane, umesahau kuniletea kamwiko hapa. Kamwiko kadogo. So
Tupunguze kwa kamera alafu tuanze kutuomba.
So na mta make sure mmeangalia hiyo maziwa yangu. Nataka ikuwe warm kidogo tu, like 2 minutes. So hiyo moto iko juu sana. Tunaanza kucreate hii na nani atanisaidia? Yeah, good job, good job. Wanafunzi wanafaa kufanya hii kazi tu, si mimi tunawafunza. At least kesho mkipika sitakuwa kwenye mtakuwa mnapika. Tunaona venye ana create. Oh my goodness. So guys, make sure una subscribe, alafu unakaa tu hapo kwa kiti, unakunywa chai yako, tafuta popcorns, tafuta nini ingine inaitwa chewing gum. Unatafuna tu ukiwa umekaa hapo, tafuta glasi ya maji, tengeneza smoothie, juice ya cream hapo, ya pineapples, Ya mango unakunywa tu polepole ukiwatch video ya mama yao Irene Nekesa 31. So wacha tumalizie alafu tuende next. So songeni hii side niwaonyeshe vizuri, ndio kamera imechange nini, ndio mkae vizuri, kila mtu aonekane. Leo ma boyfriend wanawaona. So tumeshamaliza. Kuna mwenye amenisaidia hapa, Belinda, unajua nakwanga faster, msichana mcute. Una mtu? Okay. So ndio hizo tumetengeneza, alafu tunatumianga pia hii machi yake. Lecheni hii kisu yako peleka kwa grinder. Cheni leo hauna imani. So tunafanya nini? Tuna squeeze hiyo machi yake. Kanaletanga flavor kwa mandazi na kuanga sweet sana. Hiyo ka lemon zest. Unasema mtu akikuuliza unasema umepika mandazi na flavor gani? Lemon zest. Unamwambia hiyo kisungu, kisungu kizuri sana. At least anashangaa lemon zest ni nini na mandazi ya lemon zest. Unamwambia leo tuko na mandazi ya cinnamon. Unaona? Vitu vikubwa vikubwa. Useme tu nimepika mandazi, sema nimepika mandazi ya kitu fulani. At least mdosi akupee heshima. Na nikiwaonyesha hivyo muende mpike, nione mshahara imeongezeka. Mkipika tu mdosi akose kuongeza mshahara mniite. Na wamesema mandazi ni tamu, wamekula yote. Si ndio? So tumeshamaliza. Alafu tunachukua sukari. Utamu wa mandazi ni sukari. Ndio hii sukari yetu. Mimi ni chief chef, huwa napima na macho, but hapa unaweka kama half cup ile ya chai. Hiyo kikombe ingine inaitwa ni inakuanga ya 500 ml kama sijakosea. So inakuanga nusu. So utamu wa mandazi ni kama sukari. Unaona? Cheni leo kimemramba. Sukari kwa mkebe imeisha. So unachanganya vizuri na lemon. Nisaidie kijiko. Tuchukue Blue Band. Wow. Kumbe mwalimu alikuwa ananifunza hivi. Ukifunza unasikia vizuri. Ndio hiyo, tumeshaweka Blue Band yetu.
Nasikianga Irene ndio huyo sasa.
Mimi sijui kama nitaipata bwana, kwa sababu kelele yenye niko naye hata kwa bedi atakuwa analala, nasikia tu kelele. Ndio maana wananikataanga. So ndio hiyo. Lakini kuna wenye wananipenda sana.
Mbona hujakuweka kwao kama wanakupenda?
Kierere.
Wananipenda, tunaongeanga kwa nyuma ya tent. So si mnaona sukari na nini na Blue Band. Na Blue Band accent ya Mluya iko, lakini sasa msijali.
Blue Band, yeah.
Blue Band. Blue Band. So una make sure ushikanishe na hiyo sukari ikae poa, ishikane vizuri.
Yeah.
Sasa nikwambie, nisaidieni, mko hapa kulani. Hata wewe koroka kidogo, kuja kuja wewe. Wewe utakoroka mayai, mwingine akoroke nini unga. Kazi iko hapa mingi, na mwingine pia atapika mandazi. Mwingine ataroll. Wacha nione sasa wenye wanashika rolling stick kama fimbo. Sasa unaona sitaweka maji, unaona venye inakaa. Hiyo ni Blue Band, lemon na nini ingine na lemon zest. Ni mwanaume, mwanafunzi ako kwa darasa. Sorry, kai chini ya mwanaume itoke kwa mdomo yangu. Wewe ni mwanafunzi ako kwa class ana learn how to cook mandazi kwa Irene Nekesa 31. Please usipite kwa hii video kama huja subscribe. Sawa sawa, so iko sawa. Tukiendelea kucha tuchukue hii mayai. Tunachukua mayai alafu tunaweka. Usimwakike. Hiyo tu ni budget ya leo. So tunakoroka. Nani mwingine next? Akuja akoroke hii hadi ikorokeke. Kuja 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 kuja. Uinini kabisa. Kuwa kama whisky sasa, sungusha. Sungusha. Unaipeleka left, right, backward, forward.
Ni huyu.
Eh, Zote aisungushe hadi isunguke. Hiyo bado tutaweka mayai, maji, sorry. Unaona tutaweka maji. Hakuna kitu tumeweka. Basi huyo kwa klasi amepita, lakini sasa akienda kupika kwake ndio tutaona kama itakauka kama kuni.
Tutajua.
Tutajua. So tumeshamaliza, unaona tuko na hiyo mixture, alafu tunachukua hii nini yetu. Jenny, tusaidie nayo. Hii moto imepoa poa. Tulikuwa tumechemsha sana.
Wasichana wamejaa tu pale unaniita shule.
Wasichomeke kwa sababu huu ni hoteli ni yako. Sasa wakichomeka watakosa kuenda job na watakuuliza wewe. Mimi sina shida. Ni wewe utaulizwa. So maziwa yetu ndio hii imechemka, imewomiwa, tumeweka na mafuta pamoja, tunachanganya kwa hii mixture yetu. Ndio hiyo. Nani next wa kukoroka hii? Ehe. Hebu kujeni, kujeni, kujeni. Na hii nini mshike ndio sauti isiende chini. Jeni, unaweza kuwa unaongea. Ulikuwa umesema ati nimekuona tu wewe.
Irene, respect me for once. Today is my day. Eh? I'm a queen. Treat me as a queen, Irene.
But Jane, tumekuja kwako, ni wewe unafaa kutreat.
Yeah, but yeah, you are
Kwa sababu tulitembea kwako kwa appreciate. Ungekuwa unakimbia tu left, right. Hakuna kusimama, hakuna kukula.
Irene niliwa treat. So treat me. Eh?
Yeah. So but tunashukuru sana.
Hii klasi imeweza. Imeweza ijaweza? Imeweza. Wazee wazee. Wazee wazee. Sometimes tunajikumbusha eh. Zile mko panda kwa basi juu, nani hakuwahi fanya hiyo tabia? Ile ya kupanda juu ya basi tukienda michezo. Wazee wazee. Wazee wazee.
Tukipiga kelele. Jeni, pea mtoto maji ya kunywa.
Utashinda kwa YouTube na watoto hawajakunywa maji.
Sawa. So kuna unga yetu hapa. Jeni, tusaidie kijiko. Tuko na kijiko ingine, tusaidiwe. Josephine.
Pea mtoto
Ah, jina iko tu kwa mdomo Jane. Jane unakuanga faster kuliko Josephine. Josephine atakataa kunipea food leo. Eh? Sawa, nikaleka spoon, teaspoon, yes. So tunaweka unga yetu. Usikoroke kwanza. Tukiweka unga yetu, kuna kitu tu moja tusipoweka hapa, hii mandazi haikuwe ni mandazi. So ndio hiyo baking. Ndio hiyo baking powder. Shikia hapa Jane. Nimeona tu Jane. Jane, watajua aje uko kwa klasi pia.
Irene alikuja Nairobi wako anajua hata kushika rolling stick.
Wacha kuniaibisha mbele ya wanafunzi.
Ah, si watu wananiaibishanga. Wacha hata mimi nichome.
So ndio hii. Hii unaweka tu 2 spoons ya baking, ndio hiyo hapo. So alafu tunaanza kukoroga, tusimweke hiyo pacheti ya Jane. Jane, usijali. So una make sure unaikoroga pole pole. Acha nikoroge, nikifika mahali kwingine nipe mwingine akoroge. Sasa
Sasa ulishatufunza. Haina kugeuka.
Josephine anaepa tu kazi.
Huwezi nifukuza alafu na nikumbuka kama chakula imelala.
Ati alilala njaa sana naikumbuka usiku.
Nani hajafanya? Nani hajafanya kazi tangu tuanze? Nani hajafanya? Huyu, wacha umalizie. Umalizie. Jamaa, hey, videographer wangu. Hey, kuna msichana ako hapa sasa, kuja, kuja umalizie hii unga. Kuja hapa nikuonyeshe. Lazima kwa klasi mtu aingie. So ndio hiyo nimeitoa. So na mkono sasa tumalizie. Enda uoshe, kimbia uoshe kwa class. Na kimbia, kwani uliingia kwa class kama hujaosha mkono? So akimalizia ni kukanda tu kumaliza, alafu nishike nisikie iko sawa, alafu tuanze process ya kupika mandazi. Yeah? Okuru.
Jen Jen. Je, nikwambie. So kwa class wanafunzi wamefurahia na pia nyinyi najua mmefurahia hapo nje. Make sure mna support, mna watch video, mnaambia pia wasichana. Pia ukilearn hapa ama unaambia msichana wako kama hajui kupika mandazi, unamwambia enda kwa channel ya mama yao, alafu fanya nini? Ulearn how to cook mandazi. So enda hapo uniambie kama naweza ongezea kaunga kidogo ama nini. So ni kuiponda na mkono yako. Uiponde ipondeke. We, ko pia kameiva. Msikaone hivyo. Na saongezea kaunga ama unafeel aje?
Kidogo.
Niongezee kadogo?
Kidogo.
Niache? Okay. Unajua yeye ndiye anaifeel, si sisi. Yeye anaifeel venye anasikia. Ipindue hiyo side ingine kama murua. Good. So unafeel tusiongezee? So tutaongezea tu kama mafuta. Okay, amesema. Na wacha nikwambie kitu yenye nafanyanga, naweka mafuta kwa nini, kwa maziwa. Hata unaona sasa hivi nashika unga yenyewe haonekani na unga sana. Chui inasaidianga bado. Sasa hii mandazi nawafunza mmalize na nyinyi wenyewe mkule. Aki mko na mchezo. Ikishamaliza kuiva nawaambia shikeni njia enda kwenu. Ama nini? Ni kadogo tu, sawa. So guys, nilikuwa nimewaambia ni unga nusu na exactly ni hivyo. Unaona venye unakunja hii karatasi, unga ni hapo hivyo. So imetumika nusu. So kupima, pima hivyo na macho venye nimekuambia. Make sure maziwa isikuwe moto. Ikikuwa moto itamaliza hii unga yote. Yes. Huyu ndiye ako na kazi. Nyinyi mjafanya kazi. Huyu ndiye ako na kazi. Kwanza anafanyia energy na mkono yake hivi. Ati? Iko strong. Tuongezee kaunga kama uko sawa?
Ongezea kidogo.
Okay, ni wewe umesema. Tuongezee kadogo tu. Sawa. Wewe ndio unaifeel, so make sure umetengeneza ikuwe tayari. So unga iko ready, acha tuongezee tu mafuta ndio ayu nini vizuri. I think hiyo iko sawa. Alafu let kama songa hapa. Unajua ni fine kwa class. Watu waliingia saa ngapi? Songa hapa kamera ikuone. Songa. Songa, mpe hiyo mic. Just Jane, please msaidie hiyo, msaidie hiyo.
Irene, nani Jamal kata kidogo.
So guys, mwanafunzi tunasemanga aje mwalimu? Qualify.
Huyu ni excellent. Hao wengine walikuwa wako na fair. Kuna mwenye alikuwa na good, mwingine fair.
Sasa huyu ndiye amefanya kazi na ndio huyu ameweka kaunga. Ibebe juu tuione. Fanya hivi tuone. So iko soft, iko mwalimu kwa class unafunza tu, leo sifanyi kazi.
Lakini
So angalia kamera wakuone.
Unajua shida ya footballers, mwenye amescore ndiye anapewa marks. Au wote wamefanya.
Wamefanya. Ni venye tu,
Haya, unasikia?
ni venye wametumia energy kidogo, ilikuwa ni kukoroga hivi kidogo, lakini huyu sasa amesindilia hiyo ugali ya Uruya. Imeisha kwa tumbo, akitoka hapa lazima akule kwa kuku. So Josephine, chukua karai, tuwekelee mafuta, mwalimu atusaidie.
Huwezi kuwa unachukua mwalimu.
Josephine, hujafanya kazi.
Huwezi kuwa unachukua mwalimu unamleta kwa nini?
Sasa unajua at least
Kwa practical kwa wanafunzi.
Hapana, ni yeye tu mwalimu mwenzangu, at least pia ushikilie hiyo upande mwingine tukue hivi. Yeah, so akisha nini tuweke mafuta hapo. Unga iko tayari. Mama, pumzika, iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Ni mwingine atakuja kuroll alafu tunaanza kupika.
Lakini kwa ready tupate mwanamume Mluhya. Hiyo nguvu umetumia.
Lakini ako na energy.
Hiyo ndiyo anataka.
Unaona venye ameroll tu hiyo unga venye inakaa, unaona? Inakaa poa kabisa, ona. So tumeshamaliza. Weka mafuta ikuwe moto. Weka mafuta. Si chakula tunakaanga, sufuria. Sufuria ni moto. So guys, wacha mafuta ikuwe moto alafu turudi tukianza kuroll.
Na enjoying tu nikifanya hivi, sitaki kufungua hiyo kubwa.
So unga yetu iko tayari, tunaingia kwa kupika, mafuta iko tayari. Josephine amesimama kama security, mwanafunzi asikuja kuchomeka tu, tuletewe kesi hapa.
So mwenye anataka kuroll ndio huyu. Kuja. Ni huyu. Oh. Ah, naongei. Sawa, ndio hii, kata unga sasa. Kata tu unga ka nini fulani kadogo tu. Ka space kadogo tu.
Anakata ni kama anaosha sufuria. Ona, ni kama ameshika steel wire.
Alafu sasa ukiroll hivyo, unamasa unashika huku chini yake. Hivyo, ishike sasa vizuri. Usikate, ishike hivyo, alafu utumbukize kwa mafuta, alafu roll nayo. Kidogo tu, make sure usichomeke. Tap, toa sasa isiive. Weka chini, alafu ufanye hivi, alafu urudishe hii side ingine. Good. Chukua rolling.
Acha tuone sasa.
Usiroll sana hii side ingine.
Ni mandazi, chapo.
Ni mandazi, si chapo. Wanafunzi.
Kitabu iko wapi?
Kitabu iko wapi tu?
Mimi napeana
Tuwape marks. So iko sawa. Ni kukata. Kata shape yenye unapenda.
Yenye your love anapenda. Nakata mandazi
Ni sawa kwa sababu hiyo ni shape yenye ametupenda.
yenye anapenda.
So kuna wadosi wengine wanatakanga to cube, to square, to rectangle, but ni small juu ni ya nyumba. Hizi sana sasa inakuanga kwa hoteli, but it's okay. Unaweza chukua kisu na alafu ufanye hivi. Unaona inakaa tena bado sawa. So unaona inakaa tu poa.
Esther anataka kubwa.
Yeah, amekata poa sana. So alafu
Esther anataka kubwa, at least too small. Yeah, Esther anataka kubwa.
weka ndani.
Small.
Pole pole, mafuta imechomeka, imeiva sana. So moto iko sawa, tujulisha punguza isiive sana.
Nipunguze moto ama iko sawa? Unajua mimi ndio na.
Weka, weka, weka. Moto isiende hasara.
Mwanafunzi uko pole pole.
Pole pole mama, usichomeke. Msimharakishe Josephine, ako tu sawa, ako tu sawa. So chukua unga ingine hivyo hivyo, the same same venye umefanya. So tunatoa mandazi yetu, ndio hiyo inaiva. Hiyo ndio spoon Cheni alisema leo tutumie. Ameenda kuweka ingine kwa nyumba ilale, ile ya mandazi yenyewe. Sawa, tukakubali.
Irene, next time ukikuja kufunza wanafunzi unakujanga na material yako.
But najua hii ni hoteli.
Huwezi kuja unaomba kila kitu.
Sasa Cheni ananiambia ati nimeshasahau nyumbani leo kijiko. Nikasema what? Ni sawa. Kai, kwani imekataa kupinduka? We, ka. Guys, mandazi tumeshamaliza, wanafunzi wameshatengeneza, wamefanya kazi poa. Mmetest. Najua mmetest nyuma ya tent, mnajua ni tamu. Sitaki kuwapea. Jane, hii ndio gift yako kutoka kwa wanafunzi.
Wow.
Tumeshamaliza kutengeneza mandazi, na si mandazi tu, wanafunzi wamejaribu kukata shape, shika. Ni tamu sana. Wacha wakule tu, najua wamekula nyuma ya kamera. Shika. Yaani watesti tu, mkate hivi muonyeshe kamera venye inakaa, ndio at least pia kila mtu aenjoy. Shika mama. Nice one. Josephine nimekupea. Josephine hao wameshachukuliwa.
Hujanipea Irene.
So guys, ati ona venye kanakaa kaka.
Kuna mtu nyuma. Kuna mtu nyuma yako.
Oh, kuna mtu, sorry, sorry, sorry mama.
Machacha.
Sijakupea.
Na mimi Irene.
Lakini wewe umekula mingi. Josephine yake hao ni mnanisumbua sasa Jane. Jane.
Wase, hebu oneni hiyo mandazi.
Shika.
So nice.
Kama ni wewe boss una watch, pia ambia msichana wako ajifunze hiyo recipe ya mama yao, a watch video, alafu tupike mandazi, chakula tamu pia iko hapo, pilau nini. So make sure umesubscribe to my YouTube channel, tunawapenda tu sana. Sisi tuseme bye.
Bye.
Bye. Alafu tukule sasa, kuleni. Sasa kula hii ni nyuma ya kamera, kula sasa.
Lakini Irene, acha nikwambie tu ukweli.
Kula.
Nilijaribu hii recipe yako. Kutoa tu hii recipe yako, I think nilipika mara ya 4. Mara ya kwanza nilitoa tu vitu zingine. Nikarudia tena nikatoa tu zangu.
Kamera haiwaoni, kuleni sasa.
Mwenye anataka ingine achukue. Mwenye anataka ingine.
Let's see.